Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu, na utaratibu wenyewe ni kwamba vyote vilivyo katika uso wa ardhi, viumbe vyote, kuna wakati vitamalizika, vitakwisha, vitaondoka, na hakuna kitakachobaki isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili analisema katika Suratul Rahman aya 26, au kama wanazuoni wanavyotuambia, ukisoma 26 usisimame, usimame kwenye 27. Kwa ukisoma baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu man alaiha fanin, usisimame hapo, uendelee wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Maneno haya Mwenyezi Mungu anatufahamisha ya kwamba hakuna yoyote kati yetu atakayesalia, bali sote tutaondoka. Na ndio hivyo hivyo katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu ni chenye kuangamia, chenye kuondoka, chenye kumalizika, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Mola wetu. Na kwa sababu sisi sote ni wenye kuondoka, maana yake ile siku ya kuondoka ndiyo mwisho. Tukahimizwa tufanye jitihada kuhakikisha tunakuwa na mwisho mwema. Na mwisho mwema ni mtu kuwafikishwa kabla ya kufa kwake akaweza kujitenga na kujiepusha na yale yanayomuudhi Mwenyezi Mungu na kumghadhibisha, akaweza kuleta toba, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye madhambi na maasi aliyoyafanya, akaweza kabla ya kufa kumwelekea Mwenyezi Mungu sasa kwa kufanya yale anayoyapenda na kuyaridhia, kisha akadumu katika hayo mpaka pale umauti unapomkuta. Huyu anakuwa amepata mwisho mwema, mwisho ambao sisi sote wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumehimizwa tupambane kupata mwisho mwema, kwa kuwa hakuna anayejua wakati gani, lini na wapi ataondoka, kifo chake kitamkuta. Maana yake wakati wote, popote pale ulipo, hakikisha unafanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, ili umauti ukikukuta pale ukukute wewe uko katika hali hiyo ambayo itatafsiriwa kuwa ni mwisho mwema. Hakuna anayejua. Mimi nikimfahamu mtu Ijumaa kama leo anajitayarisha kwenda msikitini, anamwambia mkewe, wacha nikajiandae. Mke anasubiri, tahamaki, anaona muda unakwenda, anarudi kule ndani, mumewe amekwisha fariki. Hakuna anayejua umauti utamkuta wapi. Hivyo lililo la busara na kubwa ni kukimbilia wakati wote kumwomba Mwenyezi Mungu toba, Kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kufanya yale mazuri anayoyapenda na kuyaridhia na kudumu katika hayo, ili umauti ukikukuta ukukute huko katika mambo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na ndiyo tafsiri ya mwisho mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, innamal a'malu bil khawatimi, matendo hudhibitiwa na huzingatiwa mwisho wake. Kama kwamba anatuambia umeanzaje inaweza kuwa sio muhimu, muhimu unamalizaje kati yako wewe na Mola wako aliyokuumba. Na kwa kuwa hakuna anayejua anamaliza lini, mwaka gani, baada ya masaa mangapi, baada ya dakika ngapi, maana yake wakati wote hakikisha uko katika mema anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, kwa kuchunga chunga upate mwisho mwema. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, msishughulishwe na kile anachofanya mmoja wenu, hata tandhuru bima yukhtamu lah, mpaka muone anamalizaje. Fa innal amila ya'malu zamanan min umrihi au burhatan min dahrihi, kwa sababu mwenye kutenda anaweza kufanya jambo katika muda fulani kwenye umri wake, anafanya jambo hilo, tena jambo lenyewe analofanya likawa jema. Lau mata alaihi, Mtume anasema lau akifa kwenye jambo hilo wakati anafanya, la dakhala aljanna, ataingia peponi. Thumma yatahawwal, kisha baadaye anageuka huyu, anafanya matendo mabaya na anaishia huko. Kama ambavyo anasema mmoja wenu anaweza kuwa wakati fulani katika maisha yake amefanya matendo mabaya ambayo kama angekufa wakati anafanya angeingia motoni. Thumma yatahawwalu, kisha anabadilika, anafanya matendo mema. Na kisha akawaambia masahaba, wa idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri humtumia, au tafsiri nyingine humtumikisha. Masahaba wakauliza, anamtumiaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi, Anamuwafikisha kufanya matendo mema kabla ya umauti wake, na wakati yumo kwenye yale matendo mema ndo anamchukua na umauti unamkuta hapo. Wanazuoni wakatuambia, wakati unachunga na we upate mwisho mwema, moja ya kujua kama unaelekea au uko sawasawa au la, wanasema jiangalie Mwenyezi Mungu anakutumia kwenye nini. Angalia mambo yako unayoyafanya, kazi yako unayoifanya, Mwenyezi Mungu anakutumia kwenye nini? Na hiyo itakuwa pia kwenye jamii yako. Ikiwa kwenye mambo ya dhulma, mambo ya riba, mambo ya maasi, mambo yasiyomfurahisha Mwenyezi Mungu, jamii ile huwa inasema hii bwana ni kazi ya fulani. Chukua tahadhari, kwa sababu yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri anamuwafikisha kwenye matendo mema, anamuwafikisha kwenye mambo ya kheri. Wewe ukitaka kujua nafasi yako leo mbele ya Mwenyezi Mungu, jiangalie wewe unatumika upande gani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wale wanaotumika katika kheri. Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, sahaba huyu, kwenye kututaka tusitoke katika tahadhari ya mwisho mwema, akasema ma minkum min ahadin illa wa huwa dhaifun wa maluhu ariya, hakuna yoyote kati yenu isipokuwa hapa ulimwenguni yeye ni mgeni na chochote anachomiliki ni kitu kaazima tu kutoka kwa mwingine, si chake. Kwa hivyo anasema fadhaifu murtahilun, mgeni yule atasafiri wakati wowote ataondoka. Wal ariyatu marduda, na kile alichoazima kitarudishwa kwa wenyewe. Ukikaa kwa tahadhari hii kwamba wewe ni mgeni, mgeni ambaye hajui ataondoka lini, na chochote ulicho nacho umeazimwa utakiacha kirudi kwa wenyewe, itakufanya usitoke kwenye mstari huu wa kufanya kheri na kuomba upate mwisho mwema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa moja ya dalili pale aliposema mwenye kuwa mwisho wake, maneno yake ya mwisho kabisa akisema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, huyo anakuwa ameingia peponi. Tamko hili mmoja katika watu wema waliopita akatuwekea maneno ili tuwe tunarudia rudia pale aliposema ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusni alkhatima, kwamba yeye Mwenyezi Mungu tuhakikishe tumekamatana sisi na tamko hili la la ilaha illa Allah, tuwe nalo, tuishi nalo, na utuwezeshe tupate mwisho mwema kupitia tamko hili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao maisha yao yote wanashughulika na suala hili la kuhakikisha wanapata mwisho mwema. Kisha kwa maneno mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة وعلى أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.